Program you can ever do.
Naam, tuendelee na soka ambayo haswa dimba la Chapa Dimba ambalo liliandaliwa katika kaunti ya Kakamega ambapo The Menace FC walishamiri mabao mawili kutoka nyuma mabao 2-0 na kutoa ushindi dhidi ya Lugusi Boys. Katika kitengo cha wasichana ilikuwa ni mabingwa watetezi Lugari Progressive wakilaza Kakamega Starlets mabao 4-0 na kufika fainali.
Game yetu ukiona first half tumekuwa chini, but second half tumefuata maoni ya macoaches hapo nje. Game yetu second half tukaimprove. Hapo sasa ikabidi sasa unacheza individual sasa. Regionals tuna prepare, tutakuwa tuna train pamoja, tukimaliza coaches anatupea hapo advice hivyo tu. TVET scholarship itanisaidia sana niendeleza masomo yangu pia kuendeleza talanta yangu.
Game ilikuwa poa. Sisi tulienjoy kwa sababu ya training ambayo tumefanya. We have tried to do our best na kwa training tuna enhance so that to achieve chenye tunataka. Mi kama captain nilisaidia timu yangu na advice na kuwapa morale na kuwa prepare kwa game. Of course, kama utakuwa umeprepare your mind, hakuna vile utacheza kuwin na mind yako ija prepare. So mi niliwa prepare psychologically, then nikawapa morale. Si mara yetu ya kwanza tukicheza na Mwira, so tulikuwa tunajua formation of play yao na venye yao hucheza. For the regionals tuna prepare by enhancing our training kwa kuwa hatu underrate timu yoyote, tunaheshimu timu zote na acha ball yenyewe iamue kiwanja, acha timu yenyewe iamue gani itashinda, then we'll give our best.
Mabingwa wa kaunti ya Trans Nzoia na Bonde la Ufa katika Magongo St Joseph wametoa onyo kwamba hawaja